Unasikia? Utaniua bure mimi.
Hizi hela ni nyingi, sawa?
Sawa bwana, utaniua bure mimi.
Hizi hela ni nyingi, sawa?
Utaniua bure. Unasikia?
Leta sanduku.
Na mimi nimeweka wapi?
Leta sanduku nakwambia.
Nimeweka.
Leta sanduku.
Mimi umeona utaniua bure.
Nakwambia leta sanduku, usitanie wewe.
Unasikia?
Usitanie.
Utaniua bure bwana. Mimi nimerudi sasa kuja kuchukua sanduku.
Usitanie mimi. Wewe.
Njoo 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 bana, nini sanduku nimeweka wapi?
Leta sanduku.
Nirudi sasa.
Wewe, nakwambia leta sanduku.
Mimi sawa.
Leta sanduku. Leta sanduku.
Mimi nirudi sasa kuja kuchukua sanduku.
Leta sanduku. Nini?
Nimeona kawote bwana, utaniua bure.
Hebu acheni kugombana bwana.
Nini?
Utaniua bure mimi kwambia
Nini?
Sanduku si lile kule mmelificha.
utaniua bure mimi. Utaniua bure kwamba kijinga.
Nyie mnaita mambo usanii, kumbukeni sanduku kule mwanzoni kabisa nimeliona mwenyewe. Huku tena pia nimeliona mimi mwenyewe.
Umeliona sasa sanduku? Umeliona sanduku sasa? Nini ile pale? Utakuja kuniua bure kwa masuala ya kijinga mimi, unasikia?
Ah bwana, hebu achaneni bwana.
Nini ile? Nini? Nini ile? Nini?
Acheni kugombana bwana.
Umeona? Unaona mimi nirudi mimi. Nirudi kuja kuchukua sanduku nilitoe pale. Nani ameweka pale sasa? Mimi nirudi.
Sikiliza Kevi, kaa chini. Kaa chini Kevi, sikiliza.
Nilirudi mimi. Hapa tutakuja kuuana bure sana. Wewe unathibitisha vitu ndio unaongea. Wewe sanduku nani ametoa ameliweka kule sasa nani? Nani aliyoliweka kule? Tutakuja kuuana bure kwa masuala ya kijinga, umesikia?
Kevi sikiza. Kevi sikiliza nikwambie.
Sawa, nisikie nini bana?
Sawa Kevi.
Umeshaniumiza hapa.
Nisamee kuhusu hilo basi, nisamee.
Sawa, utakuja kuniua bure kwa masuala ya kijinga. Vitu tunatakiwa unaangalia, unahakikisha kwamba unafanya uamuzi.
Sawa. Kevi sikiliza. Nisamee kuhusu hilo. Hapa sawa, sikiliza nikwambie Kevi.
Sawa.
Hapa tukae kimya, tumetegwa.
Yuse, nyie mnataka kunifanyia usanii tu sawa? Sanduku nyenyewe ndio mmelificha kule, sawa? Mnataka kunidhulumu nyie bwana. Hebu acheni kugombana.
Mary sikiliza, Mary sikiliza.
Amna.
Mary sikiliza. Hakuna cha usanii wala nini. Sikiliza niwaambie. Tukae kimya, tumetegwa. Inawezekana tumetegwa labda kuna watu wengine. Inawezekana kuna watu wengine. Mary jifiche pale. Jifiche pale. Mary jifiche pale. Kevi angalia watu kule. Mimi nikachukua sanduku.
Hamna watu wafanya haraka.
Vipi ma? Kevi. Nisaidie msogea. Sasa unaondoka, Mary iko wapi?
Angalia. Nyumba zile pale.
Eh?
Huko watu wanaishi nyumba zile pale.
Kweli?
Eh.
Mary!
Eh.
Njoo, njoo, njoo. Kwa nini? Umelala huko?
Tutapata pale kuna
Wewe Mary!
Eh.
Oh. Baba yuko wapi?
Yuko ile kule.
Sawa sawa, shikamoo mzee.
Marhaba.
Wewe nenda upite upite huko. Asante mzee, asante.
Kimbia. Haya.
Asante baba.
Babu. Babu. Babu! Babu! Babu!
Yuse.
Babu!
Yuse.
We Yuse.
Yuse. Yuse. Kuna nini?
Babu!
Yuse.
Babu!
Yuse. Yuse.
Babu. Babu.
Nini?
Babu.
Babu asile.
Babu.
Alile.
Babu. Babu.
Babu nini?
Babu.
Sikuelewi babu nini?
Babu. Babu.
Unaona?
Haya yote mimi Yuse babu ameshakufa. Haya yote mimi nishasema, umeona? Umeona? Bwana Yuse, mimi nilikwambia huyu mwanamke arudi tokea mwanzo wa safari. Ukasema hata ni naye. Cheki sasa. Cheki sasa. Ah. Unaona sasa? Unaona anafanya mwanamke? Gari babu. Babu mwanamke. Umeona? Ah, nini? Ah, nini? Wewe yote haya. Wewe unasababisha yote haya. Unaona? Unaona? Wewe sio acha bwana, huyu bwana. Mwache. Mwache mimi analetea matatizo mwanamke bwana. Mimi nilisema yule mwanamke arudi, ukasema ah, twende naye. Unaona sasa matatizo yanaletea? Mimi ah. Porini ni huyu bwana. Ah. Yuse, sikia nikwambie. Mimi nilishakwambia tokea mwanzo wa safari, huyu mwanamke arudi analetea matatizo, ukasema ah, twende naye. Unaona?
Johnny. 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 Kevi. Kevi. Kevi.
Nini? Eh? Kuna nini?
Twende. Twende.
Nini nyie?
Twende. Twende. Twende.
Watu kule kule.
Ah, twende twende.
Jamani, tunamshukuru Mungu kwa sababu yote yameisha. Na sasa Yuse ni mume wangu.
Unajua kivipi?
Mume wako.
Hivi Kevi. Unajua pindi ulipozimia pale alitokea mzimu.
Mzimu?
Ndio. Na akatuvalisha pete hizi.
Pete?
Ndio hizi hapa.
Unaongea hivyo ina maana una mchumba mwingine?
Sina maana hiyo.
Sijakuelewa. Au Meli ni mbaya? Kama Meli ni mbaya basi nimchukue mimi.
Ah, acha msiara.
Masiara gani sasa?
Unajua kwa upande wangu mimi sina shida yoyote. Mimi niko tayari.
Sasa alikuwa ananipa wasiwasi
kumuoa Mary. Lakini sijajua upande wa Mary. Naogopa sana swala.
Eti Mary, wewe unasemaje?
Kwa mimi upande wangu sina tatizo lolote. Kilichobaki hapa tutafute mbinu ya kutoka humu msituni, maana huku msituni kuna tisha.
Yeah.
Hayo mengine yatafuata.
Hilo ndio jambo la msingi. Hayo yote yatakuja akati kila mtu yupo shwari.
Kama pesa ndio utafutaji ndio huu. Ah, yani wewe fikiria.
Kweli Mwenyezi Mungu tusaidie. Pesa.
Bwana Yuse, haiwezekani. Tu tumefika nyumbani, tupo ndani kabisa, alafu tunajikuta tena tuko msituni. Hivi ni vitu vya ajabu. Vitu vingine vinakuwa kama ni ndoto, kumbe ni vitu ambavyo vipo.
Unajua Kevin, hili swala hata mimi nashindwa kulielewa vizuri.
Hicho ni kitu cha ajabu
kwa kweli, linanitatanisha sana. Lakini nakumbuka kitu kimoja alichoongea babu, na muda sio kumlaumu Mary wala nani, ila tunakumbuka kitu kimoja. Babu alisema endapo mtakosea masharti, kuweni makini kwenye macho.
Hilo nakumbuka babu alizungumzia macho na msiongee na mtu msiyemjua. Umeona? Lakini sasa bado matatizo yanayotukuta ni makubwa.
Sawa, hatuna ujanja na yashatokea. Kama kisanduku kile pale sebuleni.
Sawa Yuse, hata kama pesa tunazo mimi hatujui.
Sawa, mimi nadhani tujadilia sasa hivi lililokuwepo sasa hivi. Nadhani najua tuwaite tutoe viti, tuwaambie watu tukamzike baba.
Lakini sasa ngoja mimi nichukue shuka Utafanyaje?
nimfunike baba.
Yuse, msala huo. Huo msala.
Tumstiri.
Hii sio kazi yetu sisi. Polisi watakuja wanasema sisi tumeua.
Sikiliza.
Yuse, acha bana huu msala bana.
Tumstiri tumfunike.
Yuse, sikia. Hapa ni bonge msala. Hapa cha kufanya tuondoke tukaite polisi.
Sawa, lakini ngoja nimfunike kitu.
Acha bana, hiyo kazi anafanya polisi bana. Nini bana, acha bana, ubonge msala.
Kwani kumfunika una tatizo gani?
Bana, acha twende polisi tukatoe, sio kazi yetu bana.
Kumfunika baba una gani?
Sio kazi yetu hiyo, si kazi ya polisi hiyo bana. Unajua akija tunaangalia nini?
Sawa. Namfunika namstiri
Bana, huo msala bana. Twende tukachukua polisi msala huo bana, ripoti bana.
Kipi? Mimi namfunika bwana.
Yuse sikia. Yuse rafiki yangu sikia. Hapa ni bonge msala.
Sawa, namfunika tu
Hapa. Nini? Bana, twende tuondoke bana. Huu msala twende tuondoke bana. Hapa twende polisi. Yuse. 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 Wewe kachukua maji. Chukua maji, maji, maji. Fanya haraka, fanya haraka. Yuse.
Mwagie, mwagie, mwagie. Yuse. Yuse, we Yuse.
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 Yuse. Yuse. Yuse. Yuse. Vipi? Eh? Sio sisi tulimwacha hapa. Hicho ndio kitu kinachotushangaza sisi. Mtu tumemwacha afu tunarudi tunakuta hayupo. Unafikiri atakuwa ameenda wapi sasa? Unafikiri atakuwa ameenda wapi Bwana Yuse?
Najua hili swala hatuna ujanja.
Bwana Yuse, yani matatizo makubwa sana.
Sawa.
Na tusipoangalia tutakufa.
Tatizo kingine. Kivi mpaka sasa una pete.
Pete?
Sisi tulipewa pete.
Sawa, mliniambia lakini
pamoja na Mary.
Mlipewa na nani?
Mlipewa na mzee.
Sawa, mliniambia lakini kitu kwa kinaingia
Tuliambiwa kwamba tukupe tukashushe chupa.
Hizo pete.
Hata hivyo mimi na mkataba mzito sana na Mary.
Mkataba gani?
Nishakwambia.
Sawa, lakini uko serious?
Nishaambia huyu mimi ni mke wangu kwa sasa.
Hiyo mizimu ndio imewafungisha ndoa.
Ndio maana tumevalishwa pete hizi. Akiniacha mimi nikimwacha mmoja hapo lazima atakufa.
Sasa huoni kwamba ni tatizo kubwa sana hilo?
Kwa kweli kwa sasa tuna ujanja. Lazima tukubali masharti ya mizimu. Lakini kile jamani swala hapa lilitokea. Mtoto akiongea kwamba amepotea bali. Tuletee matatizo. Hii ni siri ya watu.
Hicho ndio kitu cha msingi. Tumsihi sana Mary asije akasema. Maana mimi sina imani naye.
Hapana, kwa sasa anaweza akasema. Inaweza tuende kwa swala kwa sasa.
Basi twendeni.
Sawa. Weke, utakaa kwenye chumba cha kule, Mary, utakaa kwenye chumba.
Nani? Nani alale? Nani? Wote tunalala hapa hapa, yuse. Mimi sitaki matatizo mengine sasa hivi bwana. Wote tunalala hapa hapa. Hamna kwenda kulala wapi wala wote tulale hapa hapa. Usitafute matatizo.
Haya, basi. Mary nenda pale. Kwa kitu tunalala, unalala.
Mimi nalala hapa.
Eh?
Mimi nalala hapa. Ah, mimi nalala hapa.
Sasa hapa kuna kulala.
Ah, ni kweli.
Tukilala tutatoka kule kule.
Usilale, usilale.
Mary, usilale Mary. Kevin, usilale. Kuche tukachinje.
Hilo ndio jambo la msingi. Maskini sasa basi. Wewe Mary tusilale.
Ha, Kevin. Mlango umefungwa.
Sasa yamekwisha.
Kevi hajapotea. Utamuona kesho asubuhi. Sanduku imefunguka. Sanduku imefunguka. Sanduku imefunguka. Sanduku imefunguka. Sanduku imefunguka na chupa natoka, chupa natoka ile. Eh? Chupa natoka. Chupa natoka. Ah, mimi nakunywa. Kunywa. Kama si mbona nife nimechoka na mateso. Kunywa. Watufe wote. Asana mnakufa. Unajua kinachoendelea mpaka sasa? Ah! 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 Kevi. Kevi. Vipi? Eh? Kevi. Eh? Mzima? Eh?
Mimi mzima kama unavyoniona.
Kweli.
Ila cha ajabu nimejikuta niko juu ya mti mrefu sana.
Kweli.
Alafu nimelala nashtuka.
Mzimu Kevi hapo ulitokea ukatuambia mzima wala sina wasiwasi. Sasa Kevi, tusipoteze muda. Sawa?
Haya ni maajabu sana.
Sikiza Kevi. Sasa twende tukabadilishe nguo na nini? Twende moja kwa moja tukapeleke kisanduku kule.
Bana, twendeni matatizo kwanza.
Twende. Twende.
Bwana Kevi. Yes. Mkombozi kashapatikana sasa. Nadhani matatizo sasa yameisha.
Hata mimi naamini hilo swala.
Sasa kilichobaki ukanywa ile dawa ile ambayo uliokunywa. Bado dawa.
Bana, mimi tufanye fast.
Au sio? Ah, sasa nadhani hapa tumekombolewa. Sitakuja kusahau ule msitu.
Ah, bana, hata kama nikija kubahatika kuwa na familia yangu.
Ehe.
Lazima mpaka vitu vyangu. Unajua?
Se.
Sikutegemea kabisa.
Kweli hela?
Hela mwana wangu niamini.
Hii milioni 150.
150. Hizi pesa bwana Yusuf.
Sasa sijui niwakabidhi katika njia gani? Niandikie cheki au niwakabidhi benki?
Je, sikia kitu kimoja.
Hapa tuongozane benki.
Mheshimiwa, nadhani tuongozane benki kwa tu.
Haina shida.
Kila mtu afanya chake.
Haina shida. Haina shida. Tuenzetu.
Unajua swala zima bwana tumeshalimaliza. Au sio bwana Kevi?
Yeah.
Kama pete bwana tumeshachoka.
Bana Yuse, ule msitu sitakuja kuusahau.
Alafu na muda umekwenda, si unaona?
Muda ushakimbia. Yaani hata nikija kuwa na familia yangu nitakuja kuhadisia mpaka
Basi hatuna haja muda wa kupoteza, basi wenzetu jamani, au sio? Basi hamna shida.
Unajua wewe ungekuwa unafanya ofisi tofauti na ya kwangu, singekubali. Ungekuwa mama wa nyumbani.
Ina maana uniamini?
Ah, wewe uzuri huo. Nakwambia kwa sababu tu ofisi yako haina shida.
Haya bwana
Twende.
Mary.
Mbele.
Sasa hivi ile tenda ulienda na kupeleka kwenye TV?
Nishatangaza.
Okay. Akiwa wale waliokuja wa kwanza siwaamini, wanaweza kutuharibia kazi. Wakaambia tuonyeshe vitu vyao. Naona wanabaishaji tu.
Achana nao bwana, watakuja wengine.
Na mimi nahitaji kampuni tuajiri wa vijana wa aina wote ambao watakuwa wamemaliza darasa la saba wote itabidi tuwaajiri. Sio mpaka wenye elimu zao.
Ni kweli itakuwa tumesaidia sana. Karibu. Pita.
Mary, habari yako? Ndio ofisini hapo.
Vipi?
Za masiku.
Hivi mmepotea njia?
Hapana. Ni kwamba tulipata matangazo kwenye television tu kwamba kuna kazi kwa hapa, na kama unafahamu kampuni zetu sisi. Nafikiri nimekuja ni mahala sahihi kabisa. Yeah, surprise. Sikutegemea kuona hapa. Mary. Vipi lakini? Eh?
Hivi ninavyoongea. Kabla sijapiga simu polisi.
Kwani kuna tatizo lolote?
Naomba mtoke. Naomba mtoke.
Na maisha watufukuza na ofisi yako. Okay, basi haina shida. Kwa ajili ya masuala yale yaliyopita basi ndio wewe Prince.
Habari boss.
Oh, Mr.
Habari zenu.
Yusuf.
Karibu sana.
Mbona?
Bali. Karibu, karibu, karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti.
Bwana Yusuf. Mimi surprise bwana. Asante sana. Da, nashukuru sana.
Karibuni bwana.
Bwana nashukuru bwana Yusuf. Surprise, sijategemea kuanza kuona hapa kusema
Ni kweli, ni kweli. Ni muda mrefu.
kwa kweli ni muda mrefu umepita.
Mary, unajua miaka mingi imepita.
Ya.
Kuna kila sababu ya kusema. Usimpe ubaya mtu yeyote. Sawa.
Sasa ukisema ubaya nataka kufahamu.
Unajua amewapokea tofauti, ndio maana namwambia kwamba
Kusema kweli bado uko na reaction.
kweli ni swala kabisa.
Na mimi ninachojua bwana, mimi na wewe bwana Yuse hatukugombana.
Ni kweli.
Ilikuwa ni masuala ya utendaji na sikuwa na namna.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu tu wewe sasa hivi umeshakuwa na ofisi yako sasa.
Ni kweli uko sahihi.
Unaweza ukaelewa kwamba mtu akija akiwa sio mwaminifu katika ofisi yako, huwezi kukaa naye.
Ni kweli kabisa.
Lakini wewe unafahamu kabisa misingi yetu ya kazi hapana.
Wala hata wasiwasi.
Ukuja ofisini siku ile bwana Yuse akamtokea, hatuwezi kuzungumza milioni 10 zile zimepotea pale na nini, hatuwezi kuyajua.
Ni miaka mingi, ni miaka mingi sana.
Hatuwezi kuyajua. Kwa hiyo naamini kwamba mambo haya sidhani kama italeta effect yoyote pale. Kwamba tunaweza kushindwa kupeana kazi kwa ajili ya masuala kama haya. Mary, Ulikuwa pale.
Basi nadhani mmesikia ile tenda.
Ndio.
Lakini
Mary, lakini nini tena?
Mwache ongea kitaka ongea.
bosi alikuwa na haki kabisa kufukuza kazi. Lakini aliiba ile cheki.
Mimi sikuwa na haki ya kumfukuza.
Aliiba ile cheki.
Ndio.
Alikuwa ni Godi.
Godi?
Ndio.
Godi huyu ndiye aliingia ofisini siku ile akachukua ile cheki.
Bosi.
Godi huyu
Huyu huyu Godi.
ndiye alikuwa ameingia ofisini kwangu siku ile.
Ndio.
Sasa mbona hukusema?
Sasa
Alinitishia kuniua.
Nisamehe bosi. Unajua nilikuwa nimepitiwa tu bosi, naomba nisamehe. Nisamehe bosi. Mary, nisamehe sana. Nilikuwa nimepitiwa tu.
hivi kumbe kweli Waswahili wanachosema kikulacho ki maungoni mwako ni kweli.
Hapana bosi, nisamehe, nilikuwa nimepitiwa tu.
Godi, wewe ndio uliingia ofisini kwangu mimi kuchukua cheki.
Katika kuhamisha ni katika kuhamishahamisha mafaili tu pale nisamehe bosi. Nisamehe.
Mery, kwa nini ukusema?
Nisamehe bosi.
Alinitishia kuniua bosi.
Na hiyo siku usingeeleza kwamba amekutishia kuwa tungejua usalama wako. Godi.
Mery, nisamehe.
Kumbe wewe ulikuwa ofisini ufikuni mtu unafanya ajabu namna hiyo.
Hapana bosi, nilikuwa nimepitiwa tu katika kupekua pekua mafaili pale.
Mimi mpaka nimemuelewa vibaya Mr.
Naomba nisamehe bosi.
Yuse.
Hapana bosi, nisamehe.
Akiwa ni mtendaji mzuri wa kazi katika kampuni yetu.
Nisamehe tu bosi, iliyopita si ndwele. Tuangalie haya tuliyo.
Usiseme uliopita ndio wewe ndio unamaliza mbaya. Na kuuliza unamaliza mbaya.
Ni kweli ni kweli unachokisema.
Milioni 10.
Ni kweli unachokisema bosi.
Milioni 10.
Boss.
Ni katika tu
Boss.
Na sasa wewe kumbe mimi nakaa na mtu nisiyemwelewa ofisini, unafanya mtu wa ajabu.
hali.
Boss, boss, boss.
Na sio kwa wewe, inawezekana umefanyia wengi na ofisini pale.
Hapana, ilikuwa katika pekua pekua tu mafaili nini basi nikawa nimechanganya.
Boss. Boss.
Unachukua mimi ushughuli niambia mimi nakosana na watu mimi. Naonekana mimi mtu mbaya. Bwana Yuse. Bwana Yuse, naomba nisikilize. Mimi sikufanya ubaya. Mimi sikufanya ubaya Bwana Yuse. Inawezekana kweli kabisa kabisa katika mazingira yanaonekana kweli wewe unachukua, lakini kumbe ulichokuwa unazungumza ulikuwa unazungumza na makusudi.
Na mimi sikutambua.
Yuse anazungumza ukweli. Yuse anasema hakuchukua ile cheki.
Anachokisema ni kweli bosi, lakini ni mambo yamepita, naomba tusameheane.
Bwana Godi. Godi.
Tusameheane tu bosi.
Siku za mwizi ni 40. Kikulacho kima ungoni mwako.
Ni kweli kabisa bosi, naomba nisamehe bosi.
Zimu likujualo halikule kwa kwisha. Sasa umeshakula vya kwako vimekwisha. Mimi na wewe sina mkataba tena. Hapana bosi.
Hapana bosi.
Hapana.
Bosi.
Msieleze habari hizo.
Bosi, samahani.
Mimi na wewe sina mkataba tena.
Bosi, na familia mimi. Na familia bosi, na watoto karibu watano na mke mmoja.
Ulikuwa unafikiri unamtendea kwa mazuri, unamtendea nani?
Tosha wanaonisamehe.
Ulikuwa unamtendea nani pale?
Naomba unisamehe bosi. Naomba nisamehe sana.
Boss, naomba unielewe.
Nisamehe wanangu, watakula nini wanangu bosi?
Mimi siwezi.
Nategemea sana kwa.
Ni bora nikafanya kazi yangu ya halali, lakini siwezi kuona watu kama wewe mimi.
Godi, naomba kaa. Kaa. Naomba
Tusameheane jamani.
Bwana Yuse.
ukae, naomba ukae.
Naomba msamaha jamani.
Naomba ukae.
Bwana Yuse, mimi
Mery, naomba unisamehe Mery.
Naomba ukae.
Yuse, naomba unisamehe mimi.
Nimekusamehe mheshimiwa.
Naomba unisamehe mimi kwa sababu mimi nimefanya kitu nisichojua katika mapungufu ya kibinadamu.
Kuanzia siku ile nimekusamehe.
Lakini mimi naamini
Nimekusamehe bosi. Bosi nimekusamehe. Kuanzia siku ile nimekusamehe. Roho yangu nyeupe. Hata Mery pia ulipomfukuza kazi naye amekusamehe. Kwa sababu ulikuwa hujui.
mimi siko radhi na huyu.
Hapana, naomba msamaha.
Huyu ndiye nyoka huyu. Ndani ofisi yangu na katika jamii ya wife watu kama hawa hawafai katika ofisi.
Sawa, hata ni kweli bosi. Tambua kwamba kama sisi tumekusamehe, naomba na msamehe God.
Mimi siwezi kumsamehe bwana.
Msamehe. Naomba msamehe.
Mimi sio rahisi kumsamehe huyu.
Naomba unisamehe bosi.
Naomba umsamehe.
Bosi, naomba unisamehe bosi.
Watu kama nyinyi hawafai katika jamii yetu sisi.
Bosi. Hapana bosi, niko chini ya miguu yako.
Hamfai.
Bosi, nina watoto nyumbani. Naomba elewa hivyo bosi, nina watoto.
Unagombanisha watu, unataka kuua watu, unatishia watu kuwaua kwa sababu ya nini?
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi unachokisema.
Mali, pesa, pesa.
Lakini alipita bosi. Kumbuka ni muda mrefu.
Watu kama nyinyi hatuwahitaji kabisa katika kazi zetu sisi.
Ni kweli bosi, ni muda mrefu, naomba unisamehe. Ni kweli bosi, naomba unisamehe.
Godi, kumbe siku zote tunafanya kazi pamoja, lakini kumbe Godi wewe ni mtu namna hiyo.
Bosi.
Sikufikiri mimi kama kitu kinaweza kufanyika.
Bosi, naomba unielewe kitu kimoja.
Oh shit.
Ninaomba umsamehe God. Nakuomba sana. Naomba umsamehe kwa sababu sisi tumesamehe. Naomba na umsamehe.
Yusuf, unafahamu hayo unayozungumza?
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Hata vitabu vimeandika samehe mara 70, vitabu vya dini. Mheshimiwa, naomba msamehe God.
Mr. Godi.
Naomba msamehe God. Narudia tena. Naomba msamehe God. Naomba tuendelee na hili lile pia. Bosi, naomba ukae. Tafadhali naomba ukae.
Mimi nashukuru.
Naomba ukae.
Mimi nashukuru.
Nashukuru sana kwa kunisamehe. Kwa hivyo nimejifunza kitu kimoja kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Maana hujui kesho utamkuta katika mazingira gani na atakuwa katika hali gani. Asanteni sana. Asanteni sana.
Bosi, haina shida.
Bwana Yusuf, mimi nakushukuru kwa hekima hiyo.
Haina shida. Goli, haina shida.
Asanteni sana.
Mery, pole sana.
Asante sana.
Pole sana Bwana Mery, pole Bwana Yusuf. Mimi sikutarajia
Haina shida.
kwa namna mlikuwa mnafanya kazi kwamba siku ya leo ingeweza kufika na haya kuweza kutokea.
Sisi kwa swala lako la kukupa kazi hatuna kipingamizi.
Bwana nashukuru.
Hatuna kipingamizi na tunashukuru kwa sababu kazi yako tunaifahamu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo kuanzia sasa mheshimiwa, kazi umepata. Au wewe una kipingamizi tena?
Na mimi naamini kwamba tutafanya kazi vizuri na tutashirikiana vizuri, sio katika haya.
Kweli.
Kweli, kweli.
Nadhani mkataba nilikuwa naiandaa itakuwa karibu.
Hey.
Okay. Mheshimiwa,
Ndio Bwana Yesu, nakusikiliza.
unaweza ukasoma kidogo ukaelewa tuna yetu ikoje, alafu hii baada ya kusoma ukaelewa vizuri, kwa sababu ni peji ndefu, kwa sababu kidogo tunataka kitu kiwe katika sana ramani, nadhani iko hapa. Unaweza hapa.
Kama niongeze kama umehitaji.
Kwa hiyo utaipitia, afu ukishaipitia nadhani utakuja kunipa
Jibu kwamba mko right, basi tutafanya swala la mkataba, tutatuambia ni shilingi ngapi, tutafanya mkataba kwa siku.
Haina shida. Bwana Yuse, wewe kusema ukweli, hekima yako na busara ni vitu ambavyo vinatakiwa sana katika jamii. Yawezekana watu kama nyinyi wasingekuwepo, basi hawa kina Godi saizi wangekuwa maiti hawa. Na uhakika mimi kweli tunapaswa kuweza kujifunza hichi kitu. Hekima na busara ni kitu kizuri sana.
Kweli. Jamii nzima inatakiwa ijifunze kitu kama
Kwa niaba ya kampuni ya BJ Company, mimi ninaomba radhi kwa watu wote. Na kwa sababu yako wewe, huyu ndio amepona. Na kama vile ulivyoendeleza, mimi huyu bwana pia namsamehe.
Asante sana.
Huyu bwana mimi namsamehe. Lakini bwana Godi, sikusamehe hivi hivi. Mimi na wewe tutamalizana ofisini.
Ndio bosi.
Mimi na wewe tutamalizana ofisini.
Ndio bosi.
Hiyo nakusamehe kwa sababu hao watu wamezungumza hivyo. Baada ya kusema haya, mimi nashukuru. Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Pole sana bwana Yuse.
Asanteni sana.
Pole sana bwana Yuse.
Tumeshakuja, haina shida, haina shida.
Hatukutarajia kusema kweli.
Wala haina shida.
Mary, mimi bwana nakutakia maisha.
Asanteni sana.
Haina shida.
Asante sana mimi.
Na naomba bwana tushirikiane muda wote, mna shida, mna nini, njoo fika ofisini. Ile bado ofisi yenu, kampuni yenu jamani.
Karibuni sana.
Ile kampuni ya kwenu jamani. Naombeni sana.
Na kingine tunataka tukwambie bosi.
Eh? Ndio.
Sasa huyu Mary ni mke wangu.
Wow.
Ah. Congratulations man.
Ah, haina shida, nashukuru.
Congratulations man.
Nashukuru sana.
Hongereni sana, hongereni sana.
Oh, Mary.
Asante.
Ah, ndio maana ofisini pale.
Hongereni sana.
Ah, hapana, bosi, hapana. Hapana, hapana, hapana bosi,
Ah, okay.
Hongereni sana.
Jamani, karibuni sana. Mary, juisi.
Bwana tunashukuru sana. Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Usijali, usijali.
Haina shida.
Hayo basi, kwa hali iliyokuwepo nafikiri juisi ilikuwa haina nafasi. Tungeomba hata kahawa na chai, lakini kusema ukweli jamani, kwa kweli mimi la kuzungumza sina. Ninawashukuru sana. Unajua kazi hapa ni ngumu.
Sawa.
Mimi nafikiri tunarudi ofisini kwa ajili ya kuja kuipitia na kwa ajili ya mawasiliano.
Sawa sawa.
Tushirikiane tufanye kazi kwa pamoja jamani.
Nadhani namba ni zile zile au kubadilisha mheshimiwa, kwa sababu mimi sikupigia tena.
Tusameheane kwa dhati. Kampuni yetu ni ile.
Haina shida.
Kampuni ile bwana.
Haina shida, basi haina shida, tutawasiliana.
Kampuni ile bwana.
Mimi namba yangu ni ile ile. Ile ile, ila tu nimeongeza namba nyingine, unaweza kunipata kwa 0755 55 65 0.
Hakuna shida. Ndio. Lakini nafikiri hapa imeandikwa pia.
Sawa. Hiyo ni nyingine nimeongeza kwa sababu hiyo nadhani haiko. Hiyo kidogo kuna muda ambao naweza nimechoka sitaki nini.
Hakuna shida. Lakini pia bwana Yuse, niseme hongera sana.
Tupate. Asante.
Hii ni hatua kubwa pia katika biashara zetu kampuni. Ni hatua kubwa sana. Kubwa sana. Nikupe sana hongera Mary kwa kazi nzuri za kuifanya. Na nawapongeza sana. Mimi nawafahamu nyinyi ni wachapakazi wazuri sana.
Ni kweli mheshimiwa.
Bado najua mna ofisi lakini bado mimi bosi wenu bwana.
Ah, sawa.
Kwa hiyo watu nafikiri
Ah, mheshimiwa. Wala hatujapinga, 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 hatujapinga mheshimiwa. Haya, karibuni sana.
basi bwana, kila la
Asante.
Haya.
heri, kazi njema, tushirikiane.
Asanteni sana.
Wewe tunakutana ofisini.
Ah, yameisha bwana.
Jamani, ya maisha lakini huyu unajua huko.
Yameisha. Yameisha.
Hakuna shida, hakuna shida.
Haya, haya.
Haya bwana.
Haya mheshimiwa.
Bwana, tunashukuru sana.
Haya bwana. Haina shida. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Huo muziki uliona?
Balaa.
Kwa hiyo muziki kwa ni hatari. Sasa umejifunza kitu. Hata mimi mbona kuniambia sasa kwamba ile ndio chukua cheti. Shika huko siku ile. Fanya makosa.
Nilikuwa nitishia kumuua, niliogopa.
Lakini ni mipango ya Mungu.
Umeona eh?
Ni mipango ya Mungu kwamba kututoa pale kazini ni mipango ya Mungu.
Ni kweli.
Kwa sababu bila kufukuzwa kazi sisi tungefukuzwa. Na wao usingekuwa humu. Haya bwana, tuendelee na kazi.
Nilikuwa babu.
Nadhani kweli duniani ni ya Mungu. Milima ikutana binadamu.